Leo tunamshukuru Mungu kwa miaka 59 ya Muungano. Mheshimiwa marais wetu ambao walikubali kuunganisha nchi hizi pamoja, na sasa tunafaidi matunda ya muungano wetu huu. Kwa hiyo nawatakia baraka za Mungu katika kuendelea kusherehekea sikukuu za Muungano, muungano wetu huu ambao unatufanya kazi, kutufanya kwa pamoja katika taifa letu la Tanzania. Katika muungano wetu, niseme hivi kwamba tunapaswa hata katika kukemea maovu katika nchi yetu tuungane katika hatua hiyo. Najua viongozi wetu wa serikali wameendelea kukaza kwamba tuendelee kushirikiana katika mambo mbalimbali, ikiwa ni mambo ya uchumi na maendeleo kwa ujumla katika nchi zetu hizi. Lakini sasa tuendelee pia kushirikiana katika kukemea maovu, maadili yasiyofaa. Hili swala la ushoga ambalo linaibuka sana kwa kasi kubwa katika taifa letu, na ni mambo ambayo yameletwa na wenzetu tu kutoka mataifa mengine ya nje. Tukisimama katika umoja wetu, muungano wetu na kukemea vikali, masuala haya yataweza kuisha. Kwa hiyo isiwe ni vita ya Wazanzibari wenyewe wala vita ya wenzetu walioko huku Tanzania bara wenyewe, lakini ni vita yetu pamoja. Katika kushirikiana kwetu tunaweza kupambana na maadili haya mabovu na hivyo tukafanikiwa. Lakini katika kanisa sisi tunaona ushirikiano mkubwa hasa kipekee katika dayosisi yetu kupitia chuo chetu kizuri cha Koteti, Kolowa Technical Training Institute, ambapo kipindi hiki tunatoa kozi ya ufamasia. Tunao wanafunzi pia kutoka Tanzania bara na kutoka Tanzania visiwani. Tuna wanafunzi kutoka Zanzibar ambao wapo katika chuo chetu hiki wanaosoma hapa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba sisi wote ni wamoja, Watanzania ni wamoja. Na hivyo nawatakia baraka za Mungu, sisi sote tuendeleze kudumisha umoja wetu huu katika kuyatenda yale yaliyo mema, kipekee sana kumjengea mwananchi wa Tanzania maisha mazuri ya kiuchumi, lakini maisha hata ya kiroho na uadilifu kwa ujumla wake. Na Mungu atubariki sana tunapoendelea kusherehekea sherehe hizi za Muungano. Asanteni sana.